Okay, nimeona ni vizuri angalau nikaongezea kidogo kwa huyu ndugu yangu anaitwa Never Give Up. Kila mtu ana namna ambavyo amepata maarifa kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini kuna kitu ambacho huwezi kupingana nacho. Teknolojia ina future, sikatai. Kila kitu unachokiona kina future, lakini future haiwezi kaondoka kwenye sheria za asili, kwenye kanuni zake za asili. Sawa eh? Future yoyote ambayo inatokea kwenye teknolojia haiwezi kaacha ile asili yake au sheria ya asili yake. Sawa eh? Mfano, kwa nini nimezungumzia mambo ya Bitcoin halving na nikaonyesha madhara na faida yake? Kwa sababu blockchain ya kwanza kuundwa, blockchain mama ya kwanza kabisa iliyoanza kufanya kazi, ilianza kurun cryptocurrency, ilikuwa ni ya Bitcoin. Na blockchain ya Bitcoin iliandikiwa au iliwekewa vipengele kwamba wale wanaoendesha nodi, mpaka sasa hivi Bitcoin hazijachimbwa zote zikaisha. Sawa eh? Sasa ipo milioni 19 nadhani milioni 20 na inakimbilia. Waliacha, hawakuzitoa zote, watu wakachimba wakamaliza. Nyingine waliziacha kwa ajili ya reward kwa wale ambao watakuwa na run nodes zao kwa ajili ya blockchain. Sawa eh? Sasa sheria ikawekwa hivi, kila baada ya miaka 4 blockchain yenyewe inatoa reward kwa wanaoendesha nodes. Sawa, kila baada ya miaka 4. Umeelewa vizuri hapo? Hiyo sheria ilifanya kazi tokea mwaka 2012 mpaka sasa na inaendelea. Kwa kile kiwango ambacho kilibaki cha Bitcoin ambacho kilibaki kila baada ya miaka 4 kinagawanywa nusu, wanapewa hawa wenye nodes. Kila mwaka kinachobaki kinagawanywa nusu, kinachobaki kinagawanywa nusu, hivyo hivyo mpaka itakapochimbwa yote ikaisha. Ndio kitu kinachosababisha hiyo inaitwa Bitcoin halving. Ndio kitu kinachosababisha masoko makubwa mawili kwenye crypto ambayo ni bearish and bullish. Sawa? Sasa basi, wewe unavyosema kwamba mimi nimeongea kwamba nimeongea hali halisi sio future na nini na nini, right? Kwa ufahamu wako umeelewa hivyo, lakini niko mbali zaidi ya hapo ambapo umefikiria kwamba Pi Network thamani yake halisi. Kuna ndugu mmoja hapa ameposti audio, amefuta, ni nzuri, amefuta tu, si kama ni yeye mwenyewe au amefutiwa, lakini nimesikiliza alivyoposti tu, nimesikiliza, ni nzuri. Ni kwamba iko hivi, thamani ya Pi haitokani na bei iliyoko sokoni. Sasa hivi ni kama hisa. Sasa hivi Pi tunaweza kusema sasa hivi sio pesa ya matumizi, ni hisa ambao watu wananunua na kuuza. Cryptocurrency zote asilimia kubwa ambao sio stable coin ni hisa. Ndio lugha nyepesi sasa niitumie hiyo. Pi kwa mtazamo wangu wa kitaalamu bado haijawa coin, ni hisa. Na kuongezea tena vitu vingine ambavyo utachanganya zaidi kama utanielewa. Kwa hiyo sasa hivi ni kitu kinachouzwa. Je, wewe unaweza ukauza shilingi ya Tanzania? Unaweza kuuza dola Marekani? Unauza ili upate nini? Kile kinachofanyika kati ya pesa na pesa tunasema sio kuuza, ni kubadilishana, ni exchange. Lakini kwa Pi mtu ambaye hana anaenda kuinunua, ana hold anavyohitaji. Lakini huwezi kununua dola ili uhold upate faida, au huwezi kununua shilingi uhold upate faida.
Kama faida itakuwepo ndogo sana. So kuna PDF nitawapa hapa kwa faida ya community yote ya Pi. Kuna PDF nitatoa hapa ambalo nimeliandika mimi mwenyewe. Utasoma Revolution of Money. Na nimefundisha, nimeweka tu dondoo, sijaingia deep. Nimeweka dondoo. Na baadhi ya rejea nimeziweka ili usipate shida. Kama hujanielewa nilichokiandika, nenda kwenye rejea, nenda kwenye website, nenda tafuta hivyo hivyo nilivyoweka hapo kama rejea, nenda ukahakikishe nilichosema kwamba ni cha kweli au ni cha uongo. Thamani ya Pi au thamani ya coin ambayo itakayotokea sasa, ambayo itakuja ifanye vizuri pasipokuwa na kuyumba, hiyo inatakiwa itokane na consensus. Sawa? Isitokane na liquidity, right? Isitokane na nini? Na liquidity. Maana itokane na liquidity, siku watu waki withdraw, wakiuza sarafu zao kuchukua pesa, itaporomoka thamani. Hizi stablecoin zote tunazoziona, hizi stablecoin zote tunazoziona, stablecoin tunazoziona, sheria ni kwamba lazima iwe na ukwasi au liquidity ambayo inalingana na zile sarafu. Kwa mfano, sarafu yenye thamani ya $1, kama wana supply bilioni 1, wanatakiwa wameweka bondi, wameweka bondi kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1 kwa ajili ya liquidity. Sawa? Mfano huo nitauchukua nyuma kabisa, ambapo kipindi cha nyuma, karne nyingi zimepita tokea mwaka 1000 kwenye 1800 na pointi kuja 1900, watu walitoka kwenye eneo la kutumia dhahabu waka advance wakaenda sehemu ya kutumia noti hizi tunazozitumia. Lakini noti hizo wakati huo zilikuwa hazina thamani yoyote isipokuwa zilikuwa na liquidity ya madini kama dhahabu, kwamba ili utoe noti ziende zitembee zifanye kazi kama thamani. Kama umetoa noti za milioni 1, thamani ya milioni 1, unatakiwa na dhahabu ya thamani ya milioni 1. Sawa? Kama unavyoona mchezo huu ambao umejirudia kwenye cryptocurrency. Hili jambo nimefundisha sana kwa wanafunzi wangu, wanaelewa. Sasa hii nimesema nitoe faida kwa jamii yote ipate kuelewa angalau, na wale ambao niwafundisha wajifunze zaidi. Kwa hiyo mchezo ule ule umejirudia. Ukisoma kwenye PDF langu utaona nimeandika sehemu fulani kwamba ilipofika mwaka 1970 serikali ya Marekani iliondoa au ilifuta aina ya utendaji wa kifedha wa noti kutoka kwenye eneo la kutegemea ukwasi au liquidity ya dhahabu mpaka kujitegemea kwa imani ya wananchi au kwa imani ya jamii na kusimamiwa na Benki Kuu. Sawa? Maana yake kwamba Pi kuja kusema kwamba tunataka watu waseme thamani, tukubaliane thamani, watu wakafanya makubaliano ile GCV, haikuwa ni lugha ya kufanya Pi ijulikane, hapana. Ile ilikuwa ni kuonyesha jamii, kuonyesha thamani yetu tunataka hii. Maana yake hiyo thamani iundiwe sheria, sheria ikikamilika itumike, maana sisi ndo tumeamua thamani yake iwe namna hii, iundwe sheria itakayosimamia. Kwa hiyo leja zote zipangiliwe katika hiyo thamani. Kwa hiyo Pi moja inaonekana thamani yake ndio hiyo, pasipo kutumia liquidity ya dola au dhahabu au kitu kingine chochote.
Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, Pi inasubiri mambo makubwa mawili. Mambo makubwa mawili. Moja, inasubiri dunia iwe imetulia na maana na amani, hamna majanga, hamna vita. Mbili, inasubiri kuundiwa sheria sasa kutokana na makubaliano hayo, mataifa yaunde kanuni ili yaanze rasmi kuwa fedha. Tofauti na hapo, thamani ya GCV haipo na Pi haitakuwa na thamani kubwa. Why? Kwa sababu total supply yake ni kubwa, sawa eh? Ukwasi au liquidity ni ndogo. Ili upate hiyo thamani itahitaji kwa trilioni zaidi ya 600, kwa trilioni, sio trilioni, dola kwa trilioni ambazo hii dunia haina, dunia nzima haina. Uchumi wa dunia unaingia labda mara 1000 kwenye hicho kiwango. Nadhani umenielewa vizuri. Nenda kapiga hesabu coin bilioni 100 mara hicho kiasi cha GCV, alafu utapata majibu kwamba inatakiwa liquidity kiasi gani ili tuipate hiyo thamani. Na hiyo liquidity iwe imefungwa, haiko wazi, kwamba utakuwa hamna mtu mwenye uwezo wa kutoa withdraw, isipokuwa tutaitumia katika ku exchange. Huwezi kuipeleka kuwa sarafu kwa nini sarafu nyingine, itabaki kwenye eneo, yani kwamba huwezi kuuza isipokuwa utaitumia kama utility. Nadhani umeelewa vizuri hapo. Sasa vitu hivi havihitaji maongezi matupu, vinahitaji maarifa na ufahamu kwa namna ambavyo cryptocurrency au fedha imepitia katika hatua zake mpaka patupofika. Sio kitu kirahisi, lakini kitu ambacho kinawezekana. Nenda kafuatilia mabadiliko ya fedha wakati inatoka kwenye dhahabu, kwenye coins, commodities kuja kwenye fiat. Utagundua. Soma PDF langu hilo likupe maarifa. Ninapozungumza siongei kitu ambacho sikijui. Kwa hiyo soma angalau PDF langu, linaweza kukupa maarifa likakuongezea. Sawa eh? Sambaza kwa jamii ya Pi ielewe. Relax. Mimi kasi naambia relax. Mimi sina ile kukutia moyo. Sawa eh? Sina ile tabia ukiona mimi naongea kile kitu ambacho kipo na kitakuwepo, kitakuja. Mimi nikiongea hapo kukupa moyo mara andaa passport, osha begi. Hizo ni hadithi. Waliokuwa wanasema vile sasa hivi wako wapi? Hata kuzungumza wazungumze siku hizi. Wako kwenye miradi mingine wanaendelea kutafuta hela huko. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba safari ya Pi ni safari ambayo ni ya kiimani. Watakaofika ni wale watakaovumilia. Nielewe vizuri. Na neno hili hata Dr. Nicholas alishawahi kuliongea. Watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaoona matunda. Watakaorukaruka watajua kujuta. Sawa eh? Leo hii unaweza ukawa na shilingi 10,000 ukaibana, lakini 10,000 kuna siku moja utaikumbuka na utajilaumu, kwa sababu kuna makosa ambayo nishawahi kuyafanyaga huko nyuma. Design hiyo wakati wa Bitcoin ikiwa haijafika $1, leo hii najuta. Sasa hivi mwaka huu imefika kiwango cha juu sana, $126,000 na point, ambayo ilikuwa 2010 ilikuwa haijafika $1 bado.
Sasa wewe unayepingana na teknolojia, miaka 10 ijayo kama Mungu atatupa uzima, tutakuja kushuhudia watu na tutakuambia tulikuambia, tutakukumbusha, na audio hii itakukumbusha pia, maana teknolojia sasa hivi ipo tu inakaa. So nimesema kwamba siko hapa kuwavunja watu moyo, isipokuwa kuwaonyesha njia sahihi ya kule tunapokwenda. Usikae ukisubiri kwamba Pi itakuwa na thamani leo, kesho, kesho kutwa nini niuze. Hapo utafeli. Kaa kwenye msingi, pata maarifa, elewa, subiri. Wacha niwatumie PDF, mtaiona, mpitie. Crypto Master hapo nazungumza. Watu wengi wamekuja DM kuuliza maswali. Naruhusu sasa hivi maswali, nitajibu yote. Mungu wangu awabariki sana. Namba yangu ya simu nimetaja kwenye audio iliyopita 0743 27 20 76. Kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255, alama ya kujumlisha 255, alafu unaweka 743 27 20 76. Maana nimepata baadhi ya watu ambao wametoka hata mataifa ya Kongo wamewasiliana na mimi hapa. Mungu awabariki.